Endelea kuamini na endelea kufanyisha mafundisho haya kazi, na ninaamini ya kwamba Mungu atayatumia mafundisho haya na maombi haya kuleta mafanikio katika maisha yako, katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee, jiweke katika hali ya maombi, nikuombee, na kama uko na familia umetayarisha ili tuombe pamoja, hata wao wajiweke katika hali ya kuamini Mungu na katika hali ya maombi. Sasa ninaombea afya yako na ya familia yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakufungua na katakata minyororo na vifungo vyote vya magonjwa na maradhi na maumivu na matatizo ya kiafya katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji, wewe umepona kwa kupigwa kwake Yesu Kristo, wewe umepona. Sema amina. Na watu wako wale wanaokuamini na wale wanaoamini Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu, ambaye ametufanya mimi na wewe kuwa wanafunzi wake. Kwa jina hilo la huyo Yesu Kristo umepona na watu wako wamepona. Sema amina. Naombea kazi yako na biashara yako ama familia yako, kuwe na amani na kuwe na maendeleo na mafanikio. Kuwe na uhusiano mwema kati yako na watu wa familia, kuwe na uhusiano mwema kati yako na watu wa kazi ama watu ambao mnafanya na wao biashara, kuwe na uhusiano mwema katika jina la Yesu Kristo. Maroho yote machafu ya kupiganisha ama kugonganisha watu nimeyafunga, nimeyashika mateka, nimeyaondoa kwako na kwenu na kwa watu wako. Nimeyatoa, nimeyatupa kushimu. Naomba kuwe na amani, kuwe na mapatano, kuwe na uhusiano mwema kati yako na watu wazuri wale ambao Mungu anajua watakusaidia katika jina la Yesu Kristo, na wale ambao Mungu anataka uwasaidie, kuwe na uhusiano mwema kati yako na wao. Na kuombea pia masomo yako ama masomo ya mtoto wako, mafanikio ya Mungu yawe pale, hekima ya Mungu iwe pale, ili masomo yaweze kufanikiwa ama wewe uweze kufanikiwa katika masomo ama uzao wako, mtoto wako afanikiwe. Na pia ninaombea uhusiano wako na Mungu uweze kumzalia Yesu Kristo matunda mengi, uwalete watu wengi kwa Bwana Yesu Kristo. Unawaleta, unawaombea toba, unawaleta kwa Yesu Kristo wanaokoka, na unawaleta pia kanisani mahali unashiriki. Tumikia Yesu Kristo, peleka watu kwa Yesu Kristo, unawaombea wanaokoka, alafu unawaelekeza kwenda kanisa mahali ambapo wanahubiriwa ama wanafundishwa neno la Mungu la ukweli katika Biblia, na pia wanajazwa Roho Mtakatifu. Nataka uamini, nataka uamini ya kwamba Bwana anakupaka mafuta ya kiroho. Wewe unafunguliwa roho yako imtumikie Bwana. Wewe ni tawi ambalo linazaa matunda mengi, linamletea Bwana Yesu Kristo matunda mengi. Wewe sio lile tawi ambalo Yesu alisema litakatwa na Mungu Baba. Wewe ni tawi ambalo litamzalia Bwana matunda mengi, utawaleta wengi kwa Yesu Kristo. Ninakuombea upate hekima ya kuongea na watu wakuje kwa Bwana Yesu Kristo. Unawaleta kwa Yesu, unawaombea toba, wanampokea Yesu ndani yao, na pia unawaelekeza kanisani ama unawapeleka mahali unashiriki ama unawaelekesha mahali ambapo unajua watasaidika. Na ninakuombea kipawa chako kifufuke, ninakuombea uwe na amani, ninakuombea mafanikio ya pesa, kazi yako ama biashara yako iinuke na iangaze, na kazi ya mikono yako Mungu ataibariki. Kwa jina la Yesu Kristo umebarikiwa. Nataka nikuage na neno la kukwambia kwamba inuka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana uko juu ya maisha yako. Na sasa ni wakati wako wa kuinuka na uangaze, sio wakati wako wa kuendelea kukaa chini ama kufinyiliwa. Inuka na uangaze, kwa kuwa waliokuwa wanakufinyilia Mungu amewaondoa juu yako. Inuka sasa na uangaze kwa maeneo mbalimbali ya maisha, kwa mambo tofauti tofauti, na kwa kipawa ama kwa karama yako ama kwa kipaji chako, kwa kazi ama kwa biashara yako ama kwa huduma yako. Inuka na uangaze, kwa maana Yesu Kristo anakupenda na anataka kukuinua na akutumia kusaidia watu wengine wengi, na utamtukuza Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amina. Ukijihisi unaongozwa kutoa sadaka, utaweka kwa hiyo namba yangu 0723